Naitwa Ephraim Balozi Mafuru, mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Utalii Tanzania. Kampeni hii inajulikana Tinga CHAN, Tinga Tanzania. Tuna malengo makubwa matatu. Ya kwanza ni kutangaza vivutio vya utalii kupitia matangazo yote yatakayoruka kutangaza michuano hii. Lakini cha pili ni kwamba kuwaalika sasa wageni wanaokuja nchini Tanzania sanjari na kuangalia michezo, lakini waende kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii. Na ya tatu ambayo pia ni muhimu sana ni kwamba tunaamini tuna vituo viwili vya mashindano haya, Dar es Salaam na Zanzibar. Lakini ni namna gani tutawashirikisha wapenzi wa michezo walioko katika mikoa mbalimbali? Kwa Bodi ya Utalii Tanzania tukishirikiana na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo, tutaandaa maeneo maalum ambayo yanaitwa viewing centers, ambayo ni mikusanyiko maalum ambayo Watanzania na wapenzi wa michezo watakuja kuangalia mechi, lakini pia kupata burudani mbalimbali. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, wale wote ambao hamtapata nafasi ya kuja Dar es Salaam kuangalia mechi hizi, mje kwenye maeneo yanaitwa viewing centers. Bodi ya Utalii Tanzania itawaletea michuano hii live kutoka katika mikoa hiyo. Leo kama jinsi mlivyoshuhudia, tumekuwa na vikundi mbalimbali vya hamasa. Tunawashukuru sana wafanyakazi wa Bodi ya Utalii walioko nasi hapa, wamekuja kuionyesha Tanzania ya kwamba sisi ni timu moja, tunatangaza utalii kama timu, na wameshiriki kutoa hamasa kwa Watanzania mbalimbali waweze kujitokeza. Tarajio yetu kama Bodi ya Utalii, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Wizara ya Maliasili na Utalii ni kwamba kampeni ya Tinga CHAN, Tinga Tanzania itachochea ongezeko la watalii wa ndani, lakini pia na watalii wa kimataifa, sio tu wakati wa michuano hii bali pia baada ya michuano, kwa sababu tutawaonyesha uzuri na ubora na upekee wa mazao mbalimbali ya utalii ili warudi tena Tanzania na mchango wa sekta yetu uweze kuongezeka. Kwa usuli huo, naomba sasa nitoe rai kwa wadau mbalimbali wa utalii hapa nchini Tanzania kuchangamkia fursa hii. Wengi wetu mtajua ya kwamba huduma zinazotolewa katika sekta ya utalii sio tu kwenda kwenye hifadhi au kwenda kwenye makumbusho ya taifa, ni pamoja na huduma za usafiri, huduma za malazi, huduma zingine za burudani, uratibu wa safari, vyombo mbalimbali vya habari kutoa taarifa, lakini pia tuandae maeneo mbalimbali ya burudani na kuuza bidhaa mbalimbali zinazoitangaza Tanzania. Hii ndiyo faida kubwa ambayo mashindano haya yatatoa kwa uchumi wa Tanzania, kwa Mtanzania mmoja mmoja, lakini kwa sekta binafsi, sekta ya umma na Tanzania kwa ujumla.
Kwa upande wa sisi wizara, maandalizi kwa kweli yameshazungumzwa sana, yako kamili 100%. Hata sasa hivi timu ikitaka kwenda pale Lupaso kwa Mkapa au kwenda Amani, tuko vizuri kwa ajili ya kuanza mashindano. Nizungumze tu kwamba tunawahamasisha Watanzania wote Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam kufika uwanja wa Benjamin Mkapa kama ameelezwa, VIP kiingilio shilingi 10,000, VIP B 5,000, alafu mzunguko shilingi 2,000. Kwa hiyo hauna sababu ya kuacha kwenda uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia pale Amani Zanzibar. Kikubwa zaidi katika wizara, katika kuhamasisha mashindano haya, tumeyafunganisha pia na burudani kama alivyoeleza mkurugenzi Mafuru, kutakuwa kuna burudani mbalimbali kwenye vituo mbalimbali vya michezo vya kuangalizia mashindano haya katika mikoa mbalimbali aliyotaja. Lakini pale ndani ya Benjamin Mkapa tarehe 2 mwezi wa 8, siku ya ufunguzi, kutakuwa kuna tamasha kubwa la Singeli la CHAN. Baada ya kuangalia mpira saa 2 usiku, baada ya hapo ukitoka usitoke kwenda nyumbani, utakutana na wasanii mbalimbali ambao watapiga singeli ya kufa mtu pale. Wasanii wote ambao mnawafahamu hapa nchini watakuwa wanatoa burudani pale, kwani kuhamasisha Watanzania wote tuingie tukaujaze uwanja. Ukitoka kuujaza uwanja unashuka tu pale chini unaanza burudani mpaka asubuhi. Hii ndio Tanzania, hii ndio CHAN, na hii ndio maana kwa nini viongozi wetu Mheshimiwa Rais wamefanya commitment kubwa kuhakikisha kwamba mashindano haya yanafanyika hapa Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanafurahia michezo, wanafurahia burudani, lakini kuweka historia kubwa. Kwa mara ya kwanza kabisa hapa Tanzania tunaandaa mashindano ya CHAN. Tumekuwa tukizoea tu nchi nyingine zikiandaa, wakati mwingine tunasafiri kwenda. Sasa tunawaleta wageni nyumbani.
Wageni wanakuja hapa, kila sekta ya kiuchumi hapa inapaswa kunufaika.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.